Mtazamaji, nyuma yangu ni wananchi wa kata ya Mabanda hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, ambapo wamepewa elimu kuhusiana na umuhimu wa kuchanja chanjo ya Uviko 19, na hapa wanaelezea ni kitu gani wameelimika mpaka kuhamasika kuchanja chanjo hii.
Mimi nimehamasika kuja kuchanja kwa ajili rais yetu alivyoanza kwenda kuchanja watoto, akasema hivi mtu wa juu wa namna hiyo achanje, na sisi wa ngazi ya chini tunajua nini? Kwa nini tusichanje? Na unasikia ugonjwa na wao watu wengi.
Mimi nimechanjwa kwa kweli. Kwa hiyo hata hao wanasema kwamba ukichanja inapunguza nguvu za kiume, sio kweli. Mimi na mke, lakini kazi inaendelea kama nini, kama kawaida. Kwa hiyo tuseme kwamba hizi rumors ambazo mitaani ambazo zinasema kuhusu chanjo hazina ukweli kimantiki, ni maneno tu hapo wanaingiziwa tu ambayo hayana faida wala hayana ukweli. Mimi cha kushauri serikali ni kwamba tu ni serikali iendelee kuagiza chanjo na kuzidi kuhamasisha nini wananchi.
Nimechoma shindano, sijapata shida yoyote mwilini kwangu. Naomba jamani, jitokezeni kwa wingi je mchome shindano.
Nimechoma sindano ya korona na washauri wenzangu wote pia wachome bila ya wasiwasi.
Akizindua chanjo hii, mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe amewaelezea wananchi kupata taarifa katika vyanzo vya uhakika na kuachana na upotoshaji unaotolewa na watu ambao haitakii mema Tanzania.
Tusije tukaangamia kwa kukosa maarifa, tukaanza kukataa maarifa wanayoleta wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya wanasisitiza, jamani, chanjo inasaidia kupunguza kasi ya yule mdudu. Chanjo inasaidia kupunguza madhara utakayopata baada ya kumpata yule mdudu kwenye mwili wako. Ndugu zangu, tusibishane na wataalamu. Ni wakati wa kutii, ni wakati sasa wa kupokea hii chanjo, ili hata hilo liraundi wanalosema linakuja ligumu ligumu kuliko yote yaliyotangulia, basi likukute ukiwa imara.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema hakuna madhara yanayopatikana kutokana na chanjo hiyo, ikiwemo yeye kuchanja na kuona madhara yoyote.
Ndugu zangu, nimesimama hapa kuwapa ushuhuda. Wengine wanasema ukichanjwa utakuwa zombi. Wengine wanasema ukichanjwa nguvu za kiume zinapungua. Wengine wanasema ukichanjwa damu inaganda. Hao ni waongo, wana nia ovu na sisi wananchi, hasa sisi wanyonge.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisali Saidi ameelezea kuhusu umuhimu wa chanjo ambazo zimeshawahi kutokea Tanzania na wananchi walichomwa bila madhara yoyote.
Kulikuwa na ugonjwa wa kupooza watoto, ulikuwa unaitwa ugonjwa wa polio. Mnakumbuka ugonjwa wa polio? Ule ugonjwa kwa sasa haupo, ni kwa sababu ya chanjo za polio. Kulikuwa na ugonjwa unaitwa surua. Nani kaona surua kwa siku za karibuni? Ni kwa sababu ya chanjo za surua zilizoletwa na serikali.
Kata ambazo mpaka sasa zimeshapata elimu kuhusiana na umuhimu wa kuchanja chanjo za Uviko 19 ni kata ya Mabanda, kata ya Kwamagome, kata ya Konje, na bado kampeni hii inaendelea kwa siku 14 ili kuhakikisha wananchi wanajua umuhimu wa chanjo hii. Kutoka hapa katika eneo la Mabanda, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.